Leo ni siku ya 7 tangu itokee ajali ya basi la abiria mwendokasi na gari dogo maeneo ya Kisutu, Dar es Salaam, ambapo mtembea kwa miguu aliyogongwa wiki iliyopita, ambaye ndiye alikuwa majeruhi pekee wa ajali hiyo aliyesalia katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili, yaani MOI, ametambulika, ambapo jina lake ni Osam Milanzi na ni mkazi wa Manzese Midizini. Kazi yake ni kubeba mizigo feli. Hayo yote tumeelezwa na mkewe ambaye anaitwa Bi Asha. Tumefanya naye mahojiano aweze kutuelezea ilikuwaje siku ya Jumatano. Wakati Osam anatoka nyumbani, je, aliwaambia nini? Historia fupi ya Osam tuweze kumfahamu kwa uzuri. Lakini pia amejibu kwa nini toka siku ya ajali mpaka leo ni siku 7 wao ndio wamekuja hospitalini kumtambua. Kipi kiliwasibu au kiliwafanya wachelewe? Haya hapa ni mahojiano katika viwanja vya MOI.
Mume wangu yeye huwa anajishughulisha na masuala ya uvuvi, yani muda mwingine anabeba mizigo kule feri, muda mwingine anaenda kule kuvua na wafanyakazi wenzake. Kabla ya siku ya Jumatano, siku ya Jumanne aliniambia kwamba kuna harakati zinafanyika pale kazini kwao, kwamba kuna nini inatengenezwa, ni mashua sijui ama ni boti, ambapo kwa ajili ya kwenda huko safarini kwao. Kwa hiyo kuna mawili, itakuwa ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo kuna mawili, anaweza siku ya Jumatano akasafiri au akarudi. Ilikuwa Jumanne wakati anarudi kazini. Tukalala, tukaamka ni siku ya Jumatano. Asubuhi kama kawaida yake anaamkaga alfajiri, anaenda zake kuswali, afu anaunganisha kazini. Baada ya hapo, baada ya kuamka tukasalimiana, akaniaga, huyo akaondoka. Ilipofika saa 5 nikashtuka kidogo kusema sikupigiwa simu na yeye kwamba amesafiri au la, na si kawaida kukaa mpaka saa 5 kutokurudi. Amechelewa sana ni saa 3. Basi ilivyofika mida ile mimi nikastuka, nikajaribu kumpigia simu yake. Nimempigia simu yake zaidi na zaidi, ikawa inaita tu haipokelewi. Wakati huo sikujua chochote kuhusu ajali kwa sababu sikuwa na simu kubwa, afu hapa ninapokaa pia sina king'amuzi labda au umeme kufahamu taarifa zinazoendelea. Basi ilivyofika saa hiyo nikaona simu bado inaita tu haipokelewi. Ilipofika saa 9 usiku pia inaita tu haipokelewi, nikastuka kwa sababu sio kawaida. Alafu nikawa najiuliza, ameenda hiyo safari aliyoniambia, lakini mbona hakunifahamisha kama ameenda? Ilipofika alfajiri ikabidi nimpigie babake mzazi. Nikamwambia mwenzangu, baba hajarudi, sasa sijajua ni nini na simu yake inaita tu mpaka saa hizi haipokelewi. Baba akasemaje, basi sawa, tumsikilizie na leo, kwa sababu kisheria za kiserikali mtu mzima akikaa siku 3 ndio utoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Hapo hapo pia nikawa nawasiliana na mdogo wake pia kuwafahamisha. Sasa naona simu mara haipatikani. Nikaanza sasa kuwa na mashaka. Nikasema lakini subiria hizo siku, tukajaribu kuulizia kwa watu wa karibu kutoka kule kazini kwake, wakawa wanasema huyu mtu hatujamuona. Alafu mwingine rafiki yake akasema mimi nina siku kama ya 4 sijaenda kule kazini. Basi ikabidi ilipofika ile siku ya 3, shemeji yangu mmoja anaitwa Shabani akaja kwangu. Alipokuja kwangu akaniambia, shemeji, umeona habari za kuhusu ajali kwenye klipu? Mimi nikamwambia mimi sijaona, ila nilizisikia kwamba kuna ajali ilitokea mwendo kasi. Akasema mimi nilivyoona kwenye klipu nimestuka kidogo, kwani kaka karudi? Nikamwambia hajarudi, hebu ngoja nikuonyeshe ili tujiridhishe kwanza. Alivyonionyesha nikastuka kwanza. Mume wangu alivyoondoka alivaa shati lile kama yule mtu nilomuona mule kwenye ile simu, shati la vijumba jumba, na suruali nyeusi. Nilivyomwangalia nikamwambia mshemeji mkuze, akamkuza. Nikasema huyu ni mume wangu 99%. Akasema hata mimi pia nilihisi, ila sikutaka kuthibitisha kwa macho yangu, nikataka na wewe pia uthibitishe. Haya, na mimi nikamwambia ni 99%, ni 1% tu kusema kwamba sio yeye. Basi kutokana na ile tayari sasa tukawa tumepata na shock, yani tume nini. Basi ikabidi, ilikuwa usiku, asubuhi tukadamka kwenda serikalini pale kutoa taarifa nini, tukapewa mwongozo twende tuje huku Muhimbili. Tulipokuja Muhimbili, shemeji yangu akaenda kule sehemu za emergency, akaambiwa yeye kuna ajali imetokea, ni kweli, na kuna majeruhi mmoja bado ndugu zake hawajafahamika, ila majeruhi ile tu ya kwanza akasema ana tattoo hapa. Na mimi mume wangu anayo tattoo, na hata mdogo wake pia akajua kwamba kaka ana tattoo. Alivyotuambia tu vile, mimi nikasema ndio huyo huyo. Ikabidi shemeji yangu aende moja kwa moja kule sehemu alipokuwa amelazwa. Kipindi tunaenda ndo tunamkuta na yeye anatoka kutoka SU anapelekwa kwenye ward nyingine ambayo inaitwa HDU. Nilipomwangalia nikastuka kwa kweli. Ni mume wangu.
Pole sana. Pole.
Aliumia kwa kweli. Amepasuka kichwani, amevunjika mguu na mkono. Kikubwa nilimuona akiwa anapumua. Nikamshukuru Mungu hata kwa kumuona.
Na ulivyomuona mmeongea neno lolote na yeye?
Alisimamishwa kile kitanda chake, akatingishwa, akaamka, akaulizwa huyu ni nani? Akanitambua, akasema ni mke wangu na huyu ni mdogo wangu. Basi akawa amempeleka kule kwa ajili ya vipimo zaidi.
Umesema alikuwa anasafiri, alikuwa anataka kuelekea wapi?
Anaendaga sehemu mbalimbali kupitia hizi kazi zake. Anaweza akapigiwa simu kwamba njoo hapa kwenye huko huko masuala yao ya uvuvi. Anaweza akaambiwa chukueni hii ni nini, ni mtumbwi sijui ni nini, msogee mpaka sehemu fulani kwa ajili ya kupakua mizigo kuileta huko nchi kavu. Ndio ndio shughuli yake.
Kwa hiyo ndo shughuli yake ya kila siku. Na wewe labda unajishughulisha na nini?
Mimi nipo tu nyumbani kwa kweli, yeye ndo kila kitu kwetu.
Mnakaa wapi?
Mimi nakaa Manzese Medicine.
Okay, ni amejenga au mmepanga?
Tumepanga.
Na mna watoto?
Tuna watoto watatu na baba mzazi ambaye tupo naye karibu, japokuwa yeye yupo mbali na sisi tunapokaa, ila tupo naye kwa namna yote kuhusu masuala yote ya kifamilia.
Siku hizi chache ambazo baba alikuwa haonekani, watoto walikuwa wanasemaje?
Wanangu walikuwa wananiuliza na mimi nikawa naambia baba ameenda kazini atarudi, na wao wakawa wanaamini kupitia mimi ninavyoambia.
Baba atarudi.
Atarudi.
Okay. Na labda pia kitu kingine ambacho ningependa kufahamu, wewe ukusikia taarifa zozote kuhusiana na ajali siku ile?
Ile siku ya Jumatano sikusikia kwa sababu kama nilivyosema sikuwa na simu kubwa na wala sikuwa na seme labda TV kingamuzi cha kuonyesha kwamba nitapata hizo taarifa hizo za ajali kwa siku ile kwa wakati. Ila ilipofika siku mbili tatu nikazisikia, ila moja kwa moja kusema kwamba ile ajali itamuhusu mume wangu, nikawa sina wazo hilo kabisa.
Na uwaga ni kawaida ya Osam labda kuondoka na kuto kurudi akalala kazini huko?
Inafikaga hivyo, anaendaga huko kwenye kazi zake ambazo anaendaga mara nyingi kule anafanyaga usiku. Anaweza akakaa siku mbili, siku tatu akarudi. Na ni lazima anipe taarifa, huenda akanipigia simu akaniambia mimi leo sirudi, nipo huku nashughulika. Sasa ndio maana hata siku hiyo kidogo nikastaajabu, afu pia nikasema labda wana vile viamrisho vao kwamba labda mkishakuwa katikati ya maji hautakiwi labda kupokea simu, ndio nikawa najiaminisha na hilo.
Okay.
Na kuhusu gharama za matibabu, sasa tunaona anaumwa, labda ni nani pia ambaye mnasaidiana nane, au mpaka sasa hivi MOI ameongea chochote kuhusiana na masuala zima la matibabu?
Bado kwa sasa hivi hatujajua chochote kuhusu masuala ya matibabu.
Kwa hiyo ninyi wenyewe mtagharamikia?
Hatujaambiwa chochote na madokta juu ya swala hilo toka tulipofika jana, ila tu tunamwona anashughulikiwa, anapimwa vipimo, bado hatujaambiwa mpaka sasa hivi.
Na ukiachia mbali kumuona, wao kama madaktari wamewapa taarifa yoyote kwamba ilikuwaje tukio, labda alivyoletwa, ajali ilihusisha hivi na hivi, na aliyesababisha ajali ni fulani na hivyo, wameambia taarifa hiyo rasmi kama familia?
Wametuambia, na kwa sababu aliyosababisha imejulikana ni ile ajali, ni ya Mungu tu tuseme, ni ile ajali. Na nashukuru kwa upande wa madaktari kwa kweli, na taasisi hii ya MOI imejitahidi kwa kweli. Vile nilivyofika kwanza, alivyokuwa anampokea, vile alivyomnini mume wangu alivyomzunguka, utasema kama vile mtu mwenye labda hata wadhifa au mtu anayejulikana. Wakati huo hakukuwa na ndugu yoyote ambaye alikuja.
Pole sana.
Nashukuru, asante.